Bi mkubwa huyu alikuwa na pesa, alizitoa zote kwa ajili ya kumpa Mtume afanye dini. Kwa hiyo na ninyi mkisoma mkawa wazuri, mkipata pesa, tunaamini mwanamama atakapokuwa na dini, ana elimu, basi vitu vyake atavimalizia kwenye dini. Tunaamini hivyo. Na mama, ili ufanikiwe majambo yako, wewe dumu darasani. Dumu darasani wala usione uvivu. Saa nyingine tukija basi tukute mmejaa mpaka huku. Semeni inshallah. Na dua ambayo itafanywa na malhaji hapa, tieni nia pia na wenzenu waache uvivu waje wapi? Darasani. Na kingine kitakachowavuta wenzenu kuja ni ninyi kudumu na adhkari. Kudumu na nini?